Karibu tujifunze. Leo nitazungumzia kitu kidogo ambacho kinaweza kukusaidia wewe mkulima unayeanza na kitakupa manufaa, kwa sababu wakulima wengi wamekuwa wakidanganyika na wakifikiri kwamba wakianza kilimo kwa kiasi kikubwa ndipo watapata faida nyingi, lakini kumbe ni vice versa. Hutakiwi kuanza kilimo kwa kiasi kikubwa sana, lakini unatakiwa uanze kilimo kwa kiasi kidogo lakini chenye tija. Sasa nitakueleza kwa nini sisi wataalamu hatushauri mtu kuanza kilimo kwa kiasi kikubwa sana, mfano eka 50, eka 100, hata kama una mtaji wa kutosha. Kitu cha kwanza ni inakuwa na ufuatiliaji mgumu. Kwa mkulima anayeanza huwa inakuwa ni ngumu sana na inakuwa ni mgeni wa vitu vingi. Kwa hiyo anapoanza kwa shamba kubwa inaweza ikamgharimu sana, kwa sababu inahitaji ufuatiliaji wa karibu, inahitaji uangalizi wa karibu. Sasa unapokuwa umeanza kwa shamba kubwa inaweza kukugharimu kwa sababu utashindwa kufuatilia kwa karibu na utashindwa kufuatilia sana shamba lako. Mwisho wa siku utajikuta umepata hasara nyingi au umeishia kufeli au mazao yako yote yamekufa. Lakini kitu cha pili ni ugumu katika kutoa huduma. Inafahamika kwamba shamba inapokuwa kubwa, ugumu wa kutoa huduma lazima uwe ni uwepo, kwa sababu huduma zinahitaji kwa karibu na itahitaji kwa wingi, na mwisho wa siku wewe kama ni mgeni katika kilimo itakugharimu na itakuwa ni ngumu sana wewe kutoa huduma pale zinapohitajika. Huduma zenyewe ni kama dawa, tiba na vizuizi vingine vya magonjwa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni na unaanza kwa mara ya kwanza kuanza kilimo, hatushauri sana wewe kuanza kwa shamba kubwa. Lakini kitu cha tatu ni gharama za uendeshaji. Tumeona watu wengi sana wakiwa wanajidanganya, watu wamestaafu au mtu amechukua mkopo mkubwa benki, then ana invest wote kwenye kilimo na akitegemea kwamba atapata faida kwa sababu atapata mazao mengi. Lakini mwisho wa siku imekuwa ni ngumu sana kwa sababu gharama za uendeshaji zinakuwa ni kubwa, na endapo ukipata hasara inakuwa ni hasara kubwa sana kwa sababu umetumia gharama nyingi, huna uzoefu wa kutosha, na mwisho wa siku inaweza kukugharimu sana. Lakini kitu kingine, endapo ukipata hasara unapata hasara kubwa mno. Kama unavyofahamu, hebu fikiria kwamba wewe ni mkulima, umeanza kilimo kwa eka 50, labda umekopa hela benki au umepata hela ya pension na umeziwekeza wote kwenye kilimo kwenye hiyo eka 50, na mwisho wa siku labda mvua zimekataa au labda wadudu wameharibu sana, au labda umekosea katika kutoa huduma, mwisho wa siku hasara unayoipata inakuwa ni kubwa sana na itashindwa sana, itakugharimu sana, na mwisho wa siku inaweza kupelekea wewe sasa kushindwa kuendelea na moja kwa moja kurudi nyuma kiuchumi. Lakini kitu kingine ni ugumu katika kudhibiti magonjwa na tiba. Kama ninavyofahamu, kudhibiti magonjwa na wadudu. Kama ninavyofahamu kwamba shambani magonjwa na wadudu huwa sio kitu kigeni na huwa vinakuja bila hata kualikwa. Kwa hiyo unapokuwa umeanza na shamba kubwa, wewe kama ni mkulima mgeni, inaweza kukugharimu sana na kuchukua gharama nyingi na ikakutia stress, kwa sababu itakushinda wewe katika kuzuia magonjwa haya pamoja na kuzuia wadudu ambao wameattack shambani, na mwisho wa siku ukajikuta labda umepata hasara kabisa kwa 100% au kwa asilimia nyingi zaidi. Lakini kitu cha kuzingatia sasa, wewe kama mkulima inatakiwa uanze kilimo kwa kiasi kidogo lakini chenye tija. Hii itakusaidia wewe sasa, na faida zake zitakuwa ni vice versa zaidi, kwa sababu itakuwa ni ufuatiliaji utakuwa ni wa karibu sana na utakuwa ni mrahisi, na pia katika kutoa huduma itakuwa ni rahisi na itakuwa ni kwa karibu sana. Lakini kitu kingine, gharama za uendeshaji hazitakuwa kubwa sana ukilinganisha na mtu aliyeanza kwa shamba kubwa. Kitu kingine pia, endapo hata kama ukitokea umepata hasara, haitakuwa hasara kubwa sana kama ukilinganisha na mtu aliyeanza kwa shamba kubwa. Lakini kitu kingine pia, hata udhibiti wa magonjwa na udhibiti wa wadudu itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo, na ni tumaini langu umejifunza, na usiache kusubscribe channel yetu ili kuweza kujifunza vitu vingi. Asante, naitwa Imani Rubaba.
RubabaTV,